Mimi niko hapa karibu na msikiti dadangu. Nimevaa shati la mistari mistari.
Anatembea na yule MZOA TAKA. Yaani kama ng'ang'ana, hataki hata kumwachia. Hivi kweli jamani? Sijaona.
Utakufa mdomo wazi mtoto wa kike. Eh? Kwani beba taka sio mtu? Labda mimpenda kweli?
Udugu wangu. Hey, mapenzi gani sasa hivi ukampende mtu hana hela? Eh? Uwe MZOA TAKA nakupa kitu gani jamani nyinyi yale
Yangu usijali, mimi na wewe tena nakuja.
Haya.
Kila saa unamsumbua mwenzio. Nimemkanya na nimemsema sipo. Akirudia tena, mimi yule nitapambana naye. Wewe usiongee naye mwanangu, umesikia? Wewe jua ustaarabu wako, jua shughuli yako ikifika mwanangu, nitawaita marafiki zangu, nitakufanyia kitchen party, utaniambia mwenyewe baadaye, mama nataka ununulie kitu fulani, nitapambana mwenyewe, michapati yangu hii itatoka tu. Leo imebaki, kesho itatoka. Nacheza mchezo, nitakununulia unachotaka mwanangu, umesikia?
Sawa mama, nimekuelewa.
Haya mwanangu, basi chai chai.
Ila kwa namna tulikuwa na kuangalia, sikutegemea kama mwanamke atakupenda.
Wacha wasera yako.
No, no. Haina masiara. C'est la vérité, na kuonesha ukweli.
Ya, ni kweli.
Hali nikisema hivi, sijui umenielewa? Ina maana kampenda hata kama fukara, masikini, hana kazi, anazowataka, sijui anapiga debe, sijui mkulima, lakini kampenda hivyo hivyo. Hakumpenda kwa ajili ya pesa wala utajiri, lakini kampenda tu moyo wake kwa mapenzi yani.
Kweli bibi?
Ndio hivyo naambieni, sio masiara.
Kwa kweli sisi tunafurahi, tutampokea wifi yetu kipenzi, tutampenda.
Maana ninasema hivyo na maana kwa sababu hivi nyinyi wenyewe hapa mlipo mtamkubali mwanamume hana kazi?
Hapana.
Nyinyi si mnapenda pesa nyinyi?
Ndio. Kuisha kumuongelea. Yaani kila siku anamuongelea yeye. Yaani likitoka ndani likirudi, likitoka likirudi, yeye tu ndo anamuongelea. Yaani kama ni kurasa za vitabu angekuwa amejaza vitabu sijui vingapi. Kwa sababu hamuishi mdomoni. Yaani ndo mjadala yani ndo anamuongelea. Kwa mimi nishamzoea. Achana naye kwanza.
Jamani, yani kila muda kauacha wazi kama chaza mdomo kwa kuacha wazi.
Achana naye wewe kwanza.
Huyo asiokuwa na kazi anamtaka, huyo mkulima anamtaka. Kampenda kwa moyo wake wote bila mali.
Wacha bana.
Yaani kampenda tu kimapenzi. Maana mambo ya pesa nini weka pembeni huko.
Yaani unajua leo unanishangaza.
Yeah.
Yaani mabinti namna hiyo siku hizi ni adimu mno. Mno.
Utawapata wapi?
Hakuna. Wengi wamekaa kwa maslahi ya pesa.
Kweli.
Wanataka mashalbalo mimi labda mapendeje. Na huo msemo wa siku hizi wa kusema oh wanaume wenyewe siku hizi kifurushi eti tunaitwa kweli jamani mabinti wa siku hizi hao.
Kifurushi?
Kifurushi, anasema kifurushi, anasema sasa ni vocha unajiunga tu basi achana naye wa nini. Sasa binti namna hiyo mjomba wangu mokota makopo yule jamani kweli.